Jiangalie kuanzia juu mpaka chini mwanangu, hata mwendani.
Pepeta tu hii njia, ni lazima ukamkute kakaangu na Johari, ila usiende kuambia kwamba nimekwambia mimi.
Mimi nadhani wewe umekuwa ndo maana hutaki kunisikiliza.
Ukitaka nifanye unachokitaka, basi na wewe fanya unachokitaka. Naondoka. Ole wako, ole wako, ole wako nikutafute.
Nini?
Umekuwa maraya kwa sababu gani? Oa mwanamke. Kama hutaki kuoa, basi ondoke hapa kwangu, hame, uende sehemu nyingine.
Kwanza unajizalilisha, unanizalilisha hata mimi mama yako.
Sitokuwa na la ziada. Kuanzia leo nataka utambue kwamba mimi na wewe ni tofauti. Urafiki wetu ni tofauti.
Vile vile kuwa na rafiki mnafiki ni sasa na jino bovu, bora kuling'oa ukabaki na pengo. Hassan!
Diana, hebu tulia.
Hassan! Umekosa nini kwangu Hassan? Eh? Kwa nini umenisaliti Hassan? Ahadi zako ziko wapi Hassan? Tuliahidiana mangapi Hassan? Johari. Yule rafiki yangu nimekosea nini mimi? Nini nilichokosea? Johari, nimekosea nini mimi?
Lakini rafiki yangu Diana ni shetani tu alinipitia.
Shetani? Wewe shetani yuko wapi? Na kwa nini yeye aondoke akuache na mpenzi wangu? Johari. Tumetoka wapi Johari?
Nisamehe tu rafiki yangu.
Diana, sikiliza. Uzembe wako uwanjani nimekufanya upoteze mechi. Naomba uondoke.
Unasema nini Hassan?
Nahisi umenielewa. Hakuna tofauti ambacho nimekiongea. Naomba uondoke. Diana, nenda. Nasema hivi, nenda.
Asante sana kwa ulionifanyia, asante. Nakushukuru.
Kwanza umepata wapi mamlaka kuja unifanyia fujo hapa? Nenda.
Johari rafiki yangu, asante. Lakini sio kila jani ni dawa, mengine ni sumu. Vile vile kuwa na rafiki mnafiki ni sasa na jino bovu, bora kuling'oa ukabaki na pengo. Asante.
Niachie.
Johari, awali ya yote naomba unisamehe nilichokiongea.
Niachie Hasani. Naomba uniachie.
Tafadhali.
Ushaniharibia tayari. Eh?
Tafadhali naomba unielewe ambacho nakiongea.
Nikuelewe nini wakati ushaniharibia kwa rafiki yangu? Mimi nilikwambia toka mwanzo. Na mpenzi wangu akija kujua, nitafanyaje mimi?
Mpenzi wangu nani?
Hapo anasema nikusikilize. Haujui mpenzi wangu nani? Haujui?
Sitaki nikuone tena unaongea kuhusu Michael. Sijui umenielewa?
Yaani umenigombanisha na rafiki yangu, eh? Sasa hivi sidhani kama nitolewa na Michael. Ushanigombanisha tena na mpenzi wangu. Sio nafanyaje mimi?
Sikiliza. Sio mimi ambaye nimekusababisha ukagombana na rafiki yako. Ni smartphone ndio imekufanya ugombane na rafiki yako pamoja na kumsaliti mpenzi wako Michael.
Yaani mimi mpumbavu, mimi mjinga, kisimu. Eh? Mungu wangu. Unadhani mimi kitu gani kitanipata mimi? Eh? Yaani sasa hivi unajali tu kuhusu wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kuanzia leo. Umesikia? Kuanzia leo mimi sio mpenzi wako tena. Unikome. Na ukiniona sehemu yoyote usiniite.
Unasemaje wewe?
Umesikia? Umesikia? Iwe mwanzo na mwisho. Tena naomba ufute kabisa kumbukumbu zako kwamba ulikuwa na mpenzi anaitwa Johari. Umesikia wewe? Tena unikome. Asi ulitumia ujanja gani? Nilikuwa sikupendi hata kuwa shemeji yangu. We mchawi. We mchawi eti.
Nitakuwa mimi mchawi.
Kione kwanza.
Johari!
Aden. Wewe muda huu ambao utakiwa darasani unaelekea wapi?
Shikamoo kaka.
Salamu sio muhimu. La muhimu ni jibu la kunijibu kwa swali nilokuuliza.
Abduli kaniagiza nimpelekee simu yake chaji.
Wewe na Abdul mmekutana muda gani ikiwa wewe asubuhi umeondoka unaenda shule na sasa hivi uko mtaani?
Alikuwa anaenda shamba.
Kwa hiyo umetoka shule kwa ajili ya kupeleka simu chaji, si ndivyo?
Nilikuwa naelekea shuleni.
Ujanja mdogo wangu haukufai. Sababu mwisho wako naona ni mbaya kabisa. Cha kushauri ni kitu kimoja. Matumizi ya simu kwa mwanafunzi nadhani yana madhara makubwa na unafahamu. Na sheria za shule yenu nadhani zinazuia mwanafunzi kumiliki simu. Kwa hiyo hata hizi simu unazoazima hizi zitakuja zikuletee shida. Mbona umechelewa hivyo?
Nilipata dharura kidogo, kwa hiyo ndio maana nimechelewa.
Sawa sawa. Wewe una shida gani?
Si unakumbuka ile siku Michael uliniambia kwamba unataka unioe? Kwa hiyo leo nimekuja kukuambia nimekubali.
Wewe una shida gani? Mbona kama vile hauko sawa?
Hapana, mimi niko sawa kabisa, usijali. Ah, Michael, mimi nilikuwa nimekuja tu kukuambia hivyo, kwa hiyo naomba niwaache. Shangazi, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mwanangu.
Ni hivi shangazi, mimi nimepata mchumba.
Hongera mwanangu.
Asante shangazi.
Huyo mchumba anaishi wapi?
Hakai mbali na hapa shangazi. Anaitwa Michael. Yule kijana alolelewa na mzee Yusufu, si unamfahamu?
Aha, yule kijana mpole mpole yule.
Ndio huyo huyo shangazi.
Bana kuja lini kujitambulisha mwanangu?
Niliona kwanza mimi nikufikishie kwanza we mzazi wangu, ukishakubali ndo tunaenda huko tunajenga kwamba ni siku gani atakuja kujitambulisha.
Basi sawa. Karibuni sana, mambo yenu mkikamilisha mtatukuta. Basi mimi niingie.
Sawa shangazi, asante.
Aya basi poa wanangu, mimi niingie jikoni.
We shoga yangu.
Vipi dada?
We, si unajua sinaga kaba mwenzio. Nimesikia hapo anamwambia shangazi kwamba nimepata mchumba. Vipi kuhusu masuala ya Hassan?
Dada, mimi hasa nimeshaga achana naye kitambo sana.
Na simu yake mbona bado unayo?
Ah, simu alisema kwamba niachie tu nitakuwa natumia.
Mbona kama sielewelewi hivi? Yaani kakuachia simu utumie afu utambulishe mchumba mwingine.
Dada, si nimekwambia na kwamba tuliachana naye, kwa akaniachia simu na mimi nitakuwa natumia.
Sawa, mdogo wangu. Ila nikushauri kitu. Yule kijana mstaarabu sana. Kwanza kijana ni mtanashati, handsome boy yani, eh? Ushaona? Ko mshikilie vizuri. Shika.
Kipindi ambapo ulikuwa unahitaji nikununulie simu janja, mimi mawazo yangu yote yalikuwa yanawaza kuhusiana na swala la ujenzi. Kwa hiyo ndio maana ilibidi niwe mkaidi kutimiza kwanza lengo lako ili niweze kukamilisha walau ujenzi wa hii nyumba.
Sasa leo nimejua nini ulikuwa unamaanisha. Sasa kwa nini ulinificha?
Sikutaka kuweka wazi kwa sababu nilihitaji iwe surprise kwako, na kama ilivyotokea siku ya leo.
Haraka zangu ndo zilinifanya kuwa mkaidi.
Hapana, usijilaumu Johari mpenzi wangu. Unajua mimi kipindi ambapo nilikuwa nafikiria kuhusu kujenga, wewe ulikuwa unafikiria simu. Na uzuri zaidi kila mtu amekipata kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa njia yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kujilaumu, kwa sababu hakuna aliyefeli katika lengo lake. Wewe simu, mimi nyumba.
Njia yangu niliyochagua ilikuwa ni mbovu, Michael.
Kwa nini unasema njia yako ilikuwa ni mbovu wakati ulichagua kupita mwenyewe?
Sio jambo muhimu Michael, tuachane nalo.
Basi tuondoke.
Johari, ulikuwa wapi?
Sio lazima kujua.
Na mbona namba yangu umeiblock?
Hassan, mimi na wewe basi, sikutaki tena, umesikia eh?
Kuhusu hilo sahau. Unaweza kuniambia ulikuwa unafanya nini na Michael?
Sio lazima kukujibu. Na hauna nafasi ya kukaa unanihoji maswali.
Naomba nikwambie kitu kimoja Johari. Nakupa masaa haya mawili. Usiponitafuta nikakutafuta mimi. Johari umeisha. Na hisi unazikumbuka zile picha tulizochukua nyeti. Na hisi unazikumbuka. Sasa basi, nikikutafuta Johari, nikikutafuta Johari, umeisha.
Tafadhali Hassan, usifanye hivyo.
Ukitaka nifanye unachokitaka, basi na wewe fanya unachokitaka. Naondoka. Ole wako, ole wako, ole wako nikutafute. Paka wa blue wewe.
Dada, subiri kwanza, nimepigiwa.
Nimekupatia takriban masaa 2 lakini umeshindwa kunipa jibu lolote. Sasa basi ingia kwenye mitandao.
Dada. Dada. Sasa nikaposti picha zangu za utupu zote mtandaoni.
Nini? Ziko wapi?
Dada hizi hapa. Dada, nilipomkataa Hasani alinitishia kwamba picha zangu ataposti mtandaoni. Naona ametimiza ahadi yake. Nilipewa masaa 2 tu dada.
Cha kufanya mdogo wangu, tuwai tufike nyumbani, twende tukamfuate Hasani, tumwambie afute hizi picha, na asipofanya hivyo itabidi tumshtaki.
Diana. We Diana.
Abe mama.
Hebu sogea hapa kwanza. Mbona hujamaliza kufagia? Na unaonekana mtu mwenye mawazo. Una shida gani wewe?
Hapana mama.
Kuna shida gani sema? Maana toka jana ulikuwa na mawazo. Niambie una shida gani? Unawaza nini?
Mama, kweli kuna kitu nimeweza kukuambia. Kuhusiana na mpenzi wangu mama.
Mpenzi gani?
Ni Hassan mama.
Hasani huyu naye mjua? Huyu mwenye tabia mbaya. Ndio huyu anakupa mawazo. Mbona wewe hujaona mwanaume mwingine? Eh? Diana. Umezunguka kote ulikopita ukaona huyu Hassan ndiye anakufaa. Niliyekutana naye na wanawake.
Hassan ulimkuta? Ni hivi mama. Hassan amenisaliti. Hassan ndo mtu ambaye nilikwambia anakuja kunichumbia mama. Amenisaliti na rafiki yangu mama. Si mwingine mama, ni Johari. Kingine mama. Hassan hanitaki tena.
Wewe toka hapa, toka hapa. Niambia habari za Hassan hapa. Hivi kumbe mchumba mwenyewe ulikuwa unaniambia ni Hassan.
Ndiyo mama.
Hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini mwanangu, hata mwendani. Hassan mwenye tabia mbaya hapa kijijini. Kwanza unajizalilisha, unanizalisha hata mimi mama yako. Diana, nimekuasa mangapi kuhusu wanaume? Ujioni kwamba unakuwa unajizalisha we mwenyewe, hata Hassan mwenyewe mwendani. Unanizalisha hata mimi mama yako.
Nampenda sana Hassan mama. Mama nampenda Hassan, nampenda.
Mwanangu, kuna vijana wengi wenye tabia njema hapa kijijini kama akina Mike. Ilikuwaje ukaenda kutumbukia kwa hiyo Hassan mwenye tabia mbaya? Au kisa hicho smartphone kile alichokununulia ndio kilichokupoteza akili? Eh? Ona sasa ameshakukataa. Utafanya nini sasa?
Mama, mimi nitavumilia hivyo hivyo mama. Hassan mama nampenda.
Hebu toka hapa. Ondoke tu hapa.
Yaani mimi nakuzuia huyo Hasani, unamng'ang'ania kwa kazi gani? Nenda zako huko. Na hizo habari za uchumba sitaki hata kuzisikia. Kwenda zako huko.
Una shida gani?
Kaka, nimefukuzwa shule.
Umefukuzwa shule?
Ndiyo kaka.
Kwa sababu gani?
Ile simu ya Abdulu ulionikutana siku ile nilijisahau nikaenda nayo shuleni, na nilipokuwa darasani ilipigiwa na mwalimu akanikamata.
Lakini niliwahi kukuonya kuhusiana na swala la simu. Sikukuzuia? Na kuuliza sikukuzuia?
Kaka nisamee.
Hivi unajua ni kwa namna gani mimi naumiza kichwa kuhakikisha kwamba wewe unatimiza ndoto yako ya kusoma? Hivi unajua ninaishi maisha magumu kiasi gani kuhakikisha kwamba mimi nafanya kazi kwa bidii ili kusudi maisha yetu kesho yawe mazuri? Toa kifo cha wazazi wetu, mimi nimekuwa ni mtu wa kushinda mabondeni, nikitoa zao hili msimu huu, kesho na zao jingine msimu mwingine. Sasa wewe unachokifanya ni kucheza na kila ambacho nilikuwa na imani kwamba ni ndoto yako ambayo itakusaidia kesho kwenye maisha yako. Hivi umewahi kufikiria kuhusiana hata nafasi ambayo nimeibeba kwako kwa wakati huu? Na kuuliza. Ipo hivi. Mimi nadhani wewe umekuwa ndo maana hutaki kunisikiliza. Kwa hiyo kuanzia sasa, umefukuzwa shule kwa ujinga wako mwenyewe. Kuanzia sasa utarudi bondeni na karibu sana mtaani ili kusudi upaone panavyonyosha. Kuanzia leo masuala ya shule kama ulivyofukuzwa hayatakuwepo. Na hiyo nafasi ambayo wewe ulikuwa unaitegemea kwamba itakuwepo kwenye maisha yako, andika zero afu rudi kwa wananzengo huko tufanye kazi kwa pamoja. Ili ujue thamani ya kukisotea kitu ambacho ulikipoteza kwa upumbavu wako wewe mwenyewe.
Hapana kaka, naomba unisikilize.
Sikiliza, nahitaji uondoke hapa. Nimekwambia nitakupiga hivi, unajua ambavyo na hasira na wewe. Nitakupiga, ondoka hapa. Nimekwambia ondoka.
Sasa kaka.
Ondoka nimekwambia. Shemeji karibu.
Asante.
Vipi mbona unaonekana kama vile vipi mbona unaonekana mnyonge sana? Ni kama huko tokako.
Kwema tu.
Basi karibu. Viti na vyenyewe nimeingiza ndani huko.
Usijali, sitokaa.
Karibu na kusikiliza.
Kwanza samahani.
Ndio.
Hivi una malengo yoyote na Johari?
Yaani kwa nini unaniuliza hivyo? Ni ndio na malengo naye.
Labda unajua nini kinachoendelea kati yake na Hassan?
Kuhusu hilo kwa kweli mimi nafahamu kwamba Hasani ni shemeji yake tu.
Hakuna jambo jingine ambalo nafahamu zaidi.
Basi yule sio rafiki. Nashindwa hata niongee nini. Yaani Hassan na Johari ni wapenzi.
Usitaki kuniambia hivyo shemeji bwana. La Hasani ni rafiki yangu toka utotoni. Hebu anyway, hebu labda kuna jambo jingine lililokuleta tofauti na hilo.
Ninachokuambia naomba niamini. Na nimepiga moyo konde, nimeona niachane naye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu.
Umesema rafiki, yani Hasani ni msaliti kwangu, baada hapo umeona si, yani sielewi. Hebu nyosha mada ili nikuelewe vizuri.
Hassan kanisaliti mimi na Johari kakusaliti wewe.
Hayo umeyajuaje wewe?
Nimewafumania. Inaniuma lakini sina budi. Kwa hiyo ninachokuomba shemeji yangu, wewe kaza tu.
Yaani umemfumania yani Hasani na Johari kwa macho yako haya mawili.
Mimi ni mtoto wa kike.
Maisha haya. Alafu haya ni mapenzi shemeji. Yaani kama kuna kitu nakitengeneza, kama ni kunipa pressure, anyway, hebu uzungumze. Haya ni mapenzi. Na huu ni urafiki.
Na kilichoniuma shemeji yangu, wameposti hadi picha mtandaoni. Wameposti picha mtandaoni shemu. Imeniuma, sina budi. Kwa hiyo nimeamua nikuletee hizo taarifa. Na ninachokuomba usichukue maamuzi yote mabaya. Na kama huamini, picha hizo. Shemu, kwanza punguza hasira. Na utambue kabisa humu duniani hakuna kitu cha peke yako.
Shemeji. Mimi ndo naelewa yule mwanamke nilikuwa nampenda kiasi gani. Alafu kama Hasani amezubutu kufanya upumbavu wa namna hii, kuhakikishia nitadili naye, ama zangu ama zake. Labda nitangulia mimi kuliona kaburi. Subiri nakuja.
Shemu, unataka kufanya nini?
Shemeji niache.
Kwanza punguza hasira. Shemu, punguza hasira. Na mimi mtoto wa kike lakini nimevumilia. Inapaswa uvumilie. Shem,
Kaka, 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 kaka.
unataka kufanya nini sasa?
Kuna nini kakangu? Punguza pressure kakangu, sawa?
Mdogo wangu Aden,
Naam kaka.
Hassan amekuwa ni rafiki wa muda wangu mrefu sana, lakini amekuja kunifanyia usaliti tena kwa mchumba wangu mimi, na tena sio kwa kuambiwa tu, ni kwa ushahidi wa kuona, ushahidi wote ameposti mtandaoni. Sio, unaelewa hivi?
Naelewa kakaangu.
Unaelewa?
Nakupata kakaangu.
Oa, mimi naona picha za mpenzi wangu mchumba wangu ziko mtandaoni.
Sawa kaka, naelewa. Kaka naelewa unayopitia.
Hivi unaelewa ninachokizungumza, lakini uelewi ni maumivu gani ninayoyapitia kuanzia sasa. Hivi unajua mapenzi?
Lakini kaka acha hasira. Kaka acha hasira.
Hasira ni mbaya kakaangu, acha hasira.
Shem.
Shemeji, wewe hujawahi kupenda. Shemeji, hujawahi kupenda.
Shem, Shem, punguza hasira.
Kaka usifanye.
Hakuna aliyewahi kupenda basi. Hakuna ambaye alishawahi kupenda zaidi nilivyopenda mimi. Hivi mnaelewa?
Najua ulikuwa unampenda sana Johari, lakini kubaliana na matokeo.
Nitakubaliana na matokeo kwa sababu hii. Ni kwa sababu aliyefanya usaliti rafiki yangu, na ni kwa sababu mchumba wangu ndiye aliyezalilishwa kwa picha zake kupostiwa mtandaoni. Lakini ni lazima nifanye kitu. Sitoishi hapa.
Shem.
Michael rafiki yangu, naomba unisamehe. Sikustahili kukufanyia hivi. Johari pamoja na Diana, naombeni mnisamehe.
Hassan, kwa nini haukufikiria kuhusu hilo kusudi kabla hujafanya hayo uliyoamua kuyafanya? Unafikiria neno samahani litaweza kufuta maumivu yote ninayoyapitia kwa sasa?
Nisamehe tu rafiki yangu. Nimetenda kosa kubwa sana ambalo sistahili hata kusamehewa. Na kwa sasa wewe Michael, umekuwa ni ndugu yangu mkubwa sana. Tumefanya mambo mengi sana.
Hassan, mambo ambayo yameshawahi kunipa maumivu zaidi. Jambo la kwanza ni kifo cha wazazi wangu. Jambo la pili ni usaliti wa kimapenzi ambao umeufanya wewe. Maumivu yote haya huwa hayana faraja. Hata hiyo faraja huwa haiwezi kaponya majeraha yaliyomo moyoni mwa mtu au kuponya maumivu yanayoishi moyoni. Inatakiwa utambue kwamba mimi ni mwili na wewe ni kovu katika mwili nyororo. Kwa hiyo urafiki wetu hauwezi kuwepo tena. Ndiyo maana nimekuleta mbele ya makaburi ya wazazi wangu ili tuweze kuvunja agano hili la urafiki ambalo lilitengenezwa toka kipindi cha uhai wao. Kwa hiyo sitokuwa na la ziada. Kuanzia leo natakiwa utambue kwamba mimi na wewe ni tofauti. Urafiki wetu ni tofauti, njia zetu ni tofauti, tabia zetu ni tofauti, na hata maisha yetu yatakuwa tofauti kuanzia leo. Kwa hiyo hata wewe Johari ulikuwa ni chaguo la wazazi wangu toka kipindi cha utoto wetu, kutokana na jinsi tulivyokuwa tunaheshimiana na familia yenu. Kuanzia leo mimi na wewe ni tofauti. Mahusiano yetu ni tofauti na hatuwezi kuishi pamoja kwa sababu kuanzia leo tumekuwa tofauti. Maana yake mahusiano yamekufa. Shemeji, pole kwa unayoyapitia kwa sasa, kwa sababu maumivu unayoyahisi ndiyo mimi ambayo nayahisi kwa sasa moyoni. Ulinisihi kuwa mvumilivu. Kwa hiyo nakuomba kwenye kipindi hichi ambapo unapitia wakati mgumu pia, ambapo Hapo maisha yako yamekuwa tofauti na ulivyotegemea. Uwe na akili ya tofauti kulinda akili yako na saikolojia yako. Natumaini utakuwa sawa.
Michael, naomba tu nisamehe ndugu yangu. Ni kweli mimi nimekosea. Nisamehe Michael. Takuwa mgeni wa nani mimi Michael?
Hassan, chukua simu yako. Sioni tena umuhimu wa kuwa na hii simu. Na asante kwa yote ulionifanyia Hassan. Nakushukuru. Asante Hassan. Na kuanzia leo mimi na wewe Hassan, basi sikuhitaji katika maisha yangu Hassan. Na mapenzi hayo tumeyazika kwenye makaburi haya.
Michael, tafadhali naomba unisamehe. Michael, nisikilize basi. Naomba basi unisamehe, sikuwa mimi tafadhali Michael. Naomba usikilize. Michael. Hassan, yote hayo umesababisha wewe. Sina shida hata kukaa na simu yako, maana inaniongezea maumivu. Shika simu yako. Chukua. Shika simu yako. Hassan, asante kwa yote ulionifanyia. Pia asante kwa maumivu ulionipa.
Shem, mimi naondoka.
Nakuchukia. Nakuchukia Hassan.
Maraya mkubwa wewe.
Wewe Hassan, kakangu Michael yuko wapi? Sina kuuliza wewe.
Kaka yako ameshavunja undugu.
Nini?
Ameshavunja undugu na ameondoka tayari.
Lakini nilikwambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Tazama sasa hivi. Tunafanya nini? Umetutenganisha na kaka yetu. Amevunja undugu. Amevunja kwako, sio kwangu.
Haya yote mliyataka nyie. Hasa wewe. Ulijifanya mjanja sana wewe. Mimi hata sihuzuniki kwa sababu haya yote ni wewe mwenyewe umeyasababisha. Kwa hiyo nyie pambane na hali zenu. Abduli, kakako huyo hapa.
Sikia nikwambie, sio mimi. Kisa hizo simu janja zako ndio ulikuwa unalingishia watoto wa watu na wapa simu. Sasa kuanzia leo ndugu yako atakuwa ni hizo simu, na mimi nakukana kwa sababu hata baba alikuonya akakwambia uoe ukakataa, ukatutenga sisi ndugu, ukatuona hatufai. Sasa Aden, mimi usinilaumu, mimi ni ndugu yako, na hata kaka Michael nitamtafuta mimi nimuombe msamaha, asinitenge. Ila wewe ulikuwaga ni mbwa. Hata hivyo kaka Michael hajakosea.
Kuanzia leo nyumbani usikanyage, kwani naenda kumwambia yote tuliyofanya baba. Aden, nadhani mimi unanijua mambo ya kinafiki waga sipendi. Tuondoke, tumwache mwenye simu zake. Tuondoke Aden, twende.